Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi 'allama al-insana ma lam ya'lam, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayyib. Ayatuha at-talibatu, hana waqtu darsina al-lughati al-arabiyya huna fi al-markaz, lakin fi fanni ilmi as-sarf. Kwa hiyo fa ahlan wa sahlan wa marhaba, bal nurahibu kulla man yarghabu ila at-ta'allumi bihi. Kwa hiyo bado tuko katika darasa yetu ya lugha ya Kiarabu, kwa hiyo karibuni, bali tunamkaribisha wale ambaye kila anapendelea kujifunza lugha hii ya Kiarabu, lakini kwa upande hivi sasa tuko kwenye upande wa ilmu ya sarfu, ilmu ambayo alilmu alladhi yahtassu fi tasrifi alkalimat, ay fi binai alkalimati au wa maarifati alahrufi almazida wal asliya, na elimu ambayo zaidi inajihusisha na ujengaji wa maneno pamoja na kutambua harfu pengine zilizoongezeka na zilizozidi. Kwa hiyo fi darsi as-sabiq, darasa iliyopita, in kunti au in kunta tatadhakaru jaida, kama unakumbuka vizuri, intahaina, tuliishia kwenye isma almarra, tuliishia kitu kinaitwa ismu almarra, jina la mara moja. Tukasema kwamba uzani wake mkuu ni fa'alatun, si ndio? Ufanyaji wa mara moja. Kwa mfano jalsatu, ukaaji wa mara moja, qara'atu, usomaji wa mara moja, fahmatu, ufahamu wa mara moja. Uzani wake ni fahmatun, si ndio? Lakini tukafika sehemu tukasema kwamba filu itakapokuwa hiyo filu uzani wake wenyewe uko kwenye uzani wa fa, itakapokuwa hiyo filu masdari yake iko kwenye uzani wa fa'alatun, basi tutaongeza sifa kama mnakumbuka. Kwa mfano filu nafakha, nafkhatu ndo masdari. Kwa hiyo hapo haiwi ismul marra, bali mpaka tuongeze neno mausufa, tuseme nafkhatun wahida, mpulizo wa mara moja. Nadhani mnakumbuka. Da'watun wahida, rahmatun wahida, hakadha tukaona, si ndio? Mwisho tukamalizia ismul marra pia inafanyika kwa filu ambazo zaidi ya harfu tatu, tunaipata kwenye ile masdari yake, lakini kwa kuongeza ta marbuta. Nadhani mnakumbuka, si ndio? Ehe, tukasema kwa mfano kama filu arja itakuwa masdari yake irja'u, tunaongeza irja'atun, urejeaji wa mara moja. Lakini tukaona kwa filu zile ambazo ni ikatakapokuwa filu muntahia, imeishia kule mwisho wake. Kwa mfano nini ile filu, kama zile filu afada, itakapokuwa ile masdari yake ipo kwenye, yani ina ta marbuta. Kwa mfano neno ifadatun, afada ameleta faida, ifadatun. Ikiwa hili neno, kwa sababu hii itabidi nalo pia tuongezee sifa iwe ifadatun wahida. Itakapo ile masdari yenyewe imemalizia ta marbuta, tuongeze ili iwe ihalalike wa ismul mara, tuongeze na neno mausufu. Kwa mfano ifadatun, ifadatun wahida. Au fi'lu aara ameazima i'aratun. Sasa hii haijakuwa ismul marra mpaka tuongeze neno wahidatun, iwe i'aratun wahida. Tulisema hivyo. Kwa hiyo alyaumu insha Allah, leo hii maana maudhu'un jadidi, tuna maudhui mpya. Kullukum ismul hayati,
Ismul hay'ati.
ismul hayati,
Ismul hay'ati.
masdarul hayati.
Masdarul hay'ati.
Ehe, leo tunasoma kitu kipi ambacho kina uhusiano mkubwa sana na ile ya juzi. Ismul hayati huitwa jina la upambo. Neno hayati maana yake upambo, eh? Kwamba hapa kitu sasa kimefanywa kwa aina yake, tofauti na ile marra. Ile marra inakuwa kama kimeripuliwa tu haraka haraka, lakini hapa mtu kitu kitakapokuja kwenye uzani tutakaozungumza wa ismul hay'a, kinaonyesha kimefanywa kwa upambo kabisa, kama mtu katulia hana vurugu tayari hapo, eh? Inaitwa ismul hay'a. Na mara nyingine hizi zinakuwemo kwenye Qur'ani, kwenye hadithi, tushafahamiana hapo, eh? Kwenye maneno, ili uweze kujua ala pale hajatumia ismul marra. Kwa ismul hay'ati, jina la upambo, au masdarul hay'a, kwa sababu ni aina. Sasa ma huwa awala, kwanza ni nini? Tunaambua huwa ismun yadullu, huwa ismun, ismul marra huwa ismun, huwa ismun yadullu, ni jina linalofahamisha. Yadullu ala madha, linafahamisha jua nini? Ala hayati alfili, ala hayati alfili, jua upambo wa kitendo au upambo wa tendo. Ala hayati alfili, jua upambo wa tendo, wa nauihi, na aina yake.
Ilo tendo lilivyotokezea. Tushafahamiana, hiyo ndo maana inaitwa taarifu, eh? Taarifu kwa kule shule ndio unaita definition, taarifu juilisho kwanza. Kwa sababu huwezi ukaenda ukazungumza kitu pasina kupata taarifu. Ni kama kwamba mfano tujalie kwenye fiqh unazungumzia funga, lakini hata hiyo maana funga hujui, itakuwa hapo shida. Lakini uweze kujua funga, al-imsaku ni kujizuia kutokana na vyote vyenye kufunguza tangu alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Sasa uweze ukaenda ukajadili kitu wakati kwanza hujapata ile maana. Kwa sababu hii ndio yote ino toa mwelekeo mkubwa. Kwa maana ismul hay'a maana yake huwa ismun ni jina. Kwa uwezekana likaja swali kwa sababu ma huwa ismul hay'a? Ni ipi ismul hay'a? Au mal farqu, ni ipi tofauti baina ismul hay'ati baina ismil hay'ati wa ismil marra? Mal farqu baina ismil hay'ati wa ismil marra? Ni ipi tofauti baina ismul hay'a na ismul marra? Kwanza tofauti zitatofautishwa kwenye hizi taarifu zao. Kwa huwa ismun ni jina, yadullu linalofahamisha ala hay'atil fi'li, juu ya upambo wa tendo. Tendo lilivyotendeka limefanyika kwa upambo fulani tayari hapo, kwa maidoido fulani, wa nauihi, na aina yake ilivyofanyika, ndio inaitwa ismu alhay'a. Kwenye kitabu tumepewa mfano hapo moja kwa moja, lakini kabla kwanza kuenda kwenye mfano, hebu tushuke hapo chini kidogo ili tuweze kuweka mambo sawa kwa ufahamu uliokuwa wa rahisi kabisa. Swaghuhu, inavyotengenezwa ismul marra. Yani hapa tunataka uzani kwanza. Anasema yuswaghu min alfi'li thulathi. Yuswaghu sio neno geni sana, tumelisoma mara nyingi, hutengenezwa. Yani maana yake hutengenezwa hiyo ismul hay'a, eh? Min alfi'li thulathi, kutokana na fi'li yenye harfu tatu. Maana si kwamba nne haifanyiki, nne tutaambua huko mbele, lakini kwa fi'li yenye harfu tatu ala wazni fi'latun. Hebu tusemeni waznuhu fi'latun. Waznuhu fi'latun. Ehe, fi'latun, ufanyaji wa upambo kabisa. Ule wajuzi ismul marra, jina la kitu mara moja ulikuwa fa'ala tu, inapishana hapo tu kwenye mwanzo, si ndio? Ule kule kwa fatha, huku kwa nini? Kwa kasra hapo fi'latu. Kitendo kikiona kimeundwa hivi, ilo jambo limefanyika kwa upambo kabisa, kwa maidoido kabisa. Ushafahamiana? Kwa aina yake ndo akasawa nauihi, kwa aina yake kabisa, sio ile ya kuripuliwa ripu. Kwa fi'la tu, ufanyaji wa upambo. Tushafahamiana hapa, eh? Kwa sababu kwanza tunatafsiri uzani wenyewe. Tushafahamiana, kwanza turudi hapo. Mithalu, mfano jalasa, amekaa, hajatajwa nani. Turudi mfano wa juu aliotoa mfano. Mithlu, mfano. Mfano jalasa, labda tuseme jalasa tilmidhu, tufano labda amekaa mwanafunzi, hata kama yeye hajaweka hapo. Ngojea. Kwa mfano huo jalasa Luqman, kakaa Luqmanu, tujale ndo faili wetu, si ndio? Jilsata talamidhi, ukazi wa mwanafunzi hasa. Kwa sababu ukazi wa mwanafunzi unakuwa ni wa aina yake. Ingelikuwa jalsa, ukazi wowote, ukazi ule mara moja, lakini hii jilsa, jilsata talamidhi. Lengo kwenye hili neno shuf kalima jilsa, angalia neno jilsa tu ndio hoja yetu, lakini ni kama sentence jilsata fi'lata. Yani sasa hapo anayefahamu lugha anajua kwamba hapa pana maana yake kitafsiri. Tofauti hakusema jalasa Luqmani jalsata, ingelikuwa ukaaji wa mara moja ambao sio ndio. Jilsata ukaaji wa upambo kabisa kwa kiaina yake. Kwa jilsata talamidhi, kaka ukaaji wa wanafunzi. Talamidhi inakuwa wingi wa neno tilmidhu, eh? Sawa. Kwa idhan najidu au nara kalimata au najidu kalimata au tajidu kalimata jilsa huna ismun yadullu ala hay'ati alfi'l wa naw'ihi. Utalikutia ni jina laonesha jua upambo wa kitendo na aina yake. Sasa hapa swala la kujiuliza kwa nini imekuwa ina fatha? Kwa sababu asili ya masdari hunasibishwa. Sasa juzi lisa kwa jilsata, kwa jilsati, kwa nani Yesu kushughulisha? Kwa hapa kwa vile tumeitungia sentence ni haki yake kunasibishwa. Kwa sababu asili yake hunasibishwa. Lakini kwa huku hali ya kwa iko kikawaida tu tunaizungumzia ni kuwa na dhuma ndo asili. Kwa hiyo sikubabaishe, lakini kuhusu nini ismul hay'an ndo hiyo hiyo. Kwa hiyo jalasa Luqmanu jilsata atalamidhi, kaka Luqmani kikao. Sasa jilsata hii ni fi'la, ukaaji yani wa upambo kabisa. Tushafahamiana hapo.
Turudi kwenye mfano aliotupa kwenye mizani hapo baada ya uzani. Mithlu wathabtu withbatan. Wathabtu withba. Tumepewa mfano mwingine. Wathaba maana yake nini kwani? Amechupa au vipi? Ukisema wathabtu nimefanya nini? Withbata, nimechupa, lakini uchupaji huu wa aina yake wa upambo, kachupa kwa maidoido kidogo, hajachupa kwa wathba. Wathba kachupa mara moja, pengine sivyo ndivyo, lakini withbata. Ushaiona hii uzani fi'lata tayari hapo eh? Wathabtu withba, nimechupa kuchupa, lakini uchupaji huu anayefahamu lugha anajua la uchupaji huu itakuwa wa aina yake fulani. Ha, jalasa jilsata, jalasa amekaa, hajatajwa nani, lakini kama Muhammad wa Ali, jilsata almutaadibina, kikazi cha wenye adabu. Tayari hapa. Na mifano mingi tu, kwa hiyo ni ya uchache. Cha msingi wewe ni kujua kutengeneza ismu alhaia. Uzani wake kwa filu zenye harfu tatu ni fi'latun. Wala hapa hapana mazonge mengi, si itakapokuwa filu tena inaonesha nini na itakapokuwa sijui filu ina uzani huyo ongezwe nini. Huku hakuna mazonge kama yale ya juzi ya ismul marra. Tukitoka hapo tunaenda kwenye filu ambayo inazidi harfu nne. Tushafahamiana hapo eh? Tutaifanya nini? Kwa hiyo ina maana hapa labda nitoe filu kwa za kila mtu atengeneze ismul marra. Afwan, samahani. Atengeneze ismul hayati, si ndio? Kwa kufuata uzani wa fi'la husika. Haya. Kila mtu nitampa filu yake mimi. Haya. Tuna filu inaitwa filu tabakha, amepika. Nabda bika ya ukhti Hadia. Hebu tengeneza ismul hay'a tupate upikaji wa upambo kabisa. Pengine chakula kilivyopikwa, inawezekana masaa 5 6 kinapikwa kiwe kizuri, tofauti na ile upikaji ule wa haraka haraka ule wa mara moja. Tabakha. Uzani tumesema fi'la tu, upikaji wa upambo kabisa. Tabakha. Tabakha. Ismul hay'a itakuwa nini? Tibakhatu, si ndio? Ehe. Kwa ukisema kwa Kiarabu, wallahi alyawm tabakhtu ta'ama tibakhatan, Waarabu washakuelewa. Umepika chakula kwa upikaji wa upambo kabisa. Tayari. Lakini mwambia alyawm tabakhtu ta'ama tabakhatan, umetumia ismul mara ya juzi, umepika mara moja tena haraka haraka itakavyokuwa tayari hapo eh? Ukhti Nachum, dauruk, filu yako ni filu fataha. Sema ufunguaji wa upambo kwa kutumia uzani husika wa fi'la ismul hay'a. Fataha fithatun. Fatahtu albaba fithatan, niliufungua mlango kuufungua, yani kidogo kidogo bila zogo, pengine kwa upambo kabisa. Kwa fatha ufunguaji wa mara moja tu tayari, ingekuwa ismul mara ya juzi tulioisoma. Filu nyingine ukhti Fatima yako ni akala, amekula. Ulaji wa urembo kabisa tunautaka. Na unaweza hata ukiamua kutunga sentence utatunga ukisema nimekula, wamekula fulani, cha msingi niipate hiyo ismu alhaya. Iklatun, kwa ulaji wa upambo kabisa. Ikiwa aklatu, ulaji wa sivyo ndivyo, si ndio? Haya. Ukhti Aisha yako ni filu dhahaba. Dhahaba kwa kutumia fi'la tu, dhahaba dhihbatun, si ndio? Dhihbatun, dhahaba dhihbatun. Unaweza kusema dhahabtu ila almadina dhihbatan, nimeenda kwenda mjini, tu watakuwa uendaji huo wa tofauti. Kharaja. Ukhti Siti. Kharaja. Yako ni filu kharaja. Tengeneza ismul hay'a kutokana na filu kwa kutumia uzani wa fi'la tu. Kharaja khirjatun, si ndio? Khirjatun, utokaji wa upambo kabisa. Kharajtu min alfasli khirjatan, nilitoka darasani utokaji wa upambo. Lakini sasa kharaja ulitoka mara moja, pengine mbio tayari hapo eh. Tayib. Man baqiyat? Baqiyat kathira, wamebakia wengi. Ukhti Mavua yako filu samia. Usikiaji wa upambo kabisa. Samia itakuwa sim'atu, si ndio? Jana juzi ilikuwa sam'atu, huku sim'atu. Fi'lu Filu nyingine ni filu rajaa. Naam. Ukhti Hawa, rajaa rijaatun, urejeaji wa upambo. Man bakiyat, kabakia nani? La ahad. Ukhti mkongwe. Bakiti anti, umebakia wewe au vipi? Yako ni filu dhakara. Dhikratun. Tayari hapo. Kwa hiyo hapo tunaondoka kwenye kutengeneza ismul haia kwa filu ambazo zina harfu tatu. Tumalizie wa min fawqi thulathi, anasema na kwa zile filu ambazo ziko zaidi ya harfu tatu, ina maana labda 4 mpaka 6, kwa sababu tumesema hakuna filu zenye harfu 7. Kwa hiyo anasema kuna maelezo, anasema wa min fawqi thulathi. Tunaandika kidogo kwa sababu kuna watu wanafuatilia hizi darasa na kwa maeneo ya mbali ya mikoani huko hawana uwezo wa kukipata kitabu. Mara nyingine kuandika kwa kufupisha wanaandika iwe kama ni faida kwa. Wa min fawqi thulathi, na kwa ile filu ambayo iko zaidi ya harfu ngapi? Tatu. Tushafahamiana hapo eh? Yu'ta bi masdarihi, tunaitafuta ismul hay'a yake kwa sababu pia ipo. Yu'ta maana yake nini? Huletewa au vipi? Yu'ta bimasdari, huletewa ile masdari yake. Maana ina maana kwa mantiki hiyo, hii filu kwanza tuipate masdari kama ile juzi, lakini huletewa ile filu ile mausufa, inaletewa nini? Sifa. Lakini sifa hii tofauti na ile ya neno wahida. Hii kuna sifa ya neno kathira ndo linazoongezeka huko. Haya, tunaambiwa hivi kutengeneza ismul hay'a, jina la upambo, wa min fawqi thulathina, kwa filu ambayo iko zaidi ya harfu tatu, yuta bimasdari, huletewa ile masdari yake mausufa, sifa, maana yake yenye kusifiwa kwa maana sifa. Tushafahamiana. Na sifa hili litakuwa ni neno kathira, halitumiki, hatutumii ile neno wahida tulilotumia kule kule ismul mara, ile neno kathira tutaona. Tushafahamiana hapo eh? Yani filu tunaambia ismul hay'a kwa filu ambayo inaongezeka zaidi ya harfu tatu, ina maana kuanzia 4 labda mpaka 6. Hii utabi masdarihi, ismul mara yake ni sasa na kusema tuipate masdari yake, afwa ismul hay'ati yake tuipate masdari yake kama juzi tulivyofanya. Tukishaipata ile masdari ile tuongeze na neno mausufa, sifa, na sifa itakuwa ni neno kathira, tutaliweka hapo. Kwa mfano nini? Mfano asa mithlu, kwa mfano ihtaramtuhu, nimemheshimu. Tuna filu ihtarama, si ndio? Tuna filu ihtarama asili. Ihtarama ina maana mbili, ametukuza, ameheshimu, zote maana zake. Ihtaramtu, yeye kaitungia sentence tena. Ihtaramtu, nimemheshimu huyo mtu. Ihtiraman kathira. Ushaona hiyo? Utaona kama huruma nyingi au heshima kubwa, maana yake heshima ya upambo hiyo ya kiaina yake, maana kwa sababu tumesema ile jina walionyesha aina ya kitu sio cha kawaida kilivyotokezea. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ndo kathira, sifa ndo hii hapa. Masdari so ihtirama, ihtarama, ihtiram, masdari yake. Iftaala, iftial, au vipi? Tunaambiwa hifilu na hii ihtarama tulikubaliana filu ambayo kwanza imeongezeka herufi na khumasi hiyo herufi tano. Ihtarama ihtarama 1 2 3 4 5, kwenye mimu ndo ilipoishia. Hapa imetoa ihtaramtu, hu nimemheshimu huyo mtu au nimemtukuza, inategemea. Ihtiraman kathira, kumtukuza kwingi kabisa. Lakini ihtirama sio ndo masdari ya ihtarama. Tuliambiwa hii filu yuta bi masdari, huwa inaletwa ile masdari yake. Kwa sababu ina maana ismul hay'a ya filu inaongezeka herufi, unaitafuta masdari ya hiyo filu hiyo uliopewa, ukisha unaongeza sifa, sifa unaliongeza neno kathira. Kwa hiyo hapa hii hapa yote hii hapa ihtiraman kathira ndo ismul hay'a hiyo. Tushafahamia na kama jana ilivyokuwa ile juzi ile ismul marra, neno mfano nafkhatun wahida. Kwa hiyo naona ihtiraman kathira, kumheshimu kuliko kwingi, nimemheshimu yeye, kumheshimu kuliko kwingi. Ina maana hiyo hii ndio inaitwa ismul hay'a. Hapa inaonekana kitendo heshima hizi za aina yake ndo ismul hay'a. Tushafahamiana hapo eh? Labda sasa tutoe mfano wetu sisi. Kwa safilu zinazoongezeka herufi si uzani wa iftaala tu wa herufi tano, hata kama ingekuwa sudasi. Tushafahamiana hapo eh?
Hebu nitaitaja, kuna filu inaitwa filu, tuichukue hii istakbara, amefanya kibri. Herufi ngapi hii? Istakbara, herufi 6 au vipi? Uzani wa istafala sudasio, si ndio? Hebu nipeni masdari ya istakbara, kwa sababu tunatengeneza ismul hay'a na tushambwa kwamba filu inaongezeka herufi zaidi ya 3, 4 mpaka 6. Hiyo filu ina maana utafute masdari yake. Ukishapata masdari weke na neno sifa, na sifa utaongeza neno lile neno kathir, kama hapa ilikuwa ihtiraman kathira. Kwa hiyo istakbara, hebu nipeni masdari yake nini? Tumeshaisoma. Istakbara, istikbaran, si ndio? So istafala istifal. Kwa istakbara istikbar, sasa tunataka kusema kibri cha aina yake. Istikbar tunaiweka, maana wewe ushapata masdari tu istikbar. Sasa hapa uongeze na neno gani? Sifa kathira, istikbaran kathira, itakuwa kibri kingi cha ajabu, sio cha kawaida. Unaweza ukasema istakbartuhu, nilimfanyia kibri yule, istikbaran kathira. Kwa hiyo yote ndio inaitwa ismu alhay'a. Safahamiana? Sasa wewe hapa hata filu ina harfu 4 cha msingi, ukishaipata hiyo masdari, na bahati nzuri masdari tumeshazisoma, ongeza na neno kathira, ya hapo itakuwa halali hapa kuitwa ni ismu alhayati. Tushafahamiana hapo eh? Hii ndio inavyotengenezwa ismul hay'a. Kwa hiyo hapo darasa yetu ya ismul hay'a tumepunguza kwa kiasi kikubwa. Kwa ufahamu tu nirejee kwa ufupi tu kusema kwamba ismul hay'a ni jina ambalo likija linaonyesha juu ya upambo wa tendo, wana aina yake lilivyotendeka, inakuwa tofauti na ismul marra. Tukasema swauhuhu kuundwa kwake kutakuwa kuna uzani unaitwa fi'latun, ufanyaji wa upambo au aina yake. Tukaona jalasa Luqman, huyo jilsata talamidhi, kaka Luqman. Sasa neno jilsa si sawa na jalsa, tutafahamiana hapo eh? Ehe. Kwa sababu sasa jalsa tu ni ya juzi ismul mara, ukaaji wa mara moja au ule kwa sivyo ndivyo, lakini jilsa ukaaji wa kiadabu kabisa wa upambo au aina yake. Wathabtu nilichupa withbata, uchupaji, lakini uchupaji huo pengine ulipochupa kwenye ukuta sio ule wa mara, umechupa aina yake, iwezekana umechupa kwa staili ya kipekee. Tutafahamiana, watoto wakajabika umechupa vipi, tutafahamiana. Lakini tukaona na tumetoa mifano hapo ya fiilu mashallah mbalimbali. Kadhalika cha msingi tulikuwa tunamalizia tukasema wa min fawqi thulathi, maana swali linakuja, hal yumkinu an nasigha ismal hay'a min fawqi thulathi? Je, tunaweza tukatengeneza ismul hay'a kwa fiilu zaidi ya harfu tatu? Naam, aljawabu naam. Lakini kaifa naswighu, tunatengezaje? Kutengeneza ni njia rahisi tu, tunaambiwa tu wa min fawqi thulathi, iliyo zaidi ya harfu tatu, yuta bi masdari, italetwa pamoja na hiyo masdari yake. Ina maana itakuja masdari, uitafute masdari, lakini itakuja pamoja na masdari mausufan, hali ya kuwa ni yenye kusifiwa. Sifa unaongeza neno kathira. Kwa mfano ihtaramtuhu, nimemheshimu huyo au nimemtukuza, ihtiraman kathira. Kwa hii hapa yote ndo ismu alhay'a. Tushafahamiana, kumheshimu kuliko kwingi au kumtukuza kuliko kwa aina yake. Sifa ndo hilo neno kathira eh? Au tukatoa mfano istakbara, tukapata masa istikbara, lakini tukaweka na istikbara kathira. Au hata kama filu yoyote, hata kama filu tahasada, wamehusudiana masdari yake tahasudun. Sasa nataka kufanya kuhusudiana kwa aina yake tahasudan kathira, uongeze neno tu hili, ile masdari. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ingelikuwa masdari hatujasoma ingekuwa ngumu kufahamisha kitu hichi, kwa sababu ningekuwa hujui hiyo masdari jambo gani. Lakini kwa vile masdari tumeshaisoma, basi wewe fahamu tu, ukishaipata fi'il yenye masdari yake unaongeza neno kathira hapo, inakuwa yote hiyo ndio tayari imeshakuwa ismu alhay'a. Wa fi nihayati hadha almataf la yasauni illa an ashurakunna ghayat ash-shukr, bal nashkuru jamia almutabi'in walmustami'ina lihadhihi alqanati aynama kanu fil alam, mutamannina lahum wa lakunna hayatan saida wa ilman nafi'a wa hifdhan wa hirzan min kulli su'i bani adam wal jan. Wa naqulu lakum dumtum tayyibin, wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila liqa'i fi darsi al-muqbil bimashi'ati llahi ta'ala wa tawfiq.